Angalia huku.
Eti ndugu yangu. Ulikuwa unapeleka Wewe haina haja kuuliza, mwelekeo tunaonyesha.
Paka umeniuliza mimi nilikuwa nakuuliza.
Unapeleka wapi pikipiki?
Mbona kumbe kuna kodiwa mwizi huyu?
Angalia huku.
Yale maji mafuta hajafika tu, mafuta hajafika.
Mafuta jamani, mafuta wapi?
Blaza wengine wadogo zako.
Nilikuwa namkimbiza huyu mwizi. Sasa kwani unaiba pikipiki? Sasa unafungua pikipiki sio yako. Kwani unafungua pikipiki sio yako?
Ana hela kwenye mfuko huu hapa. Hela
Unaipeleka wapi ndugu yangu?
Kwenye koti.
Sawa, ulikuwa unaipeleka wapi? Ndio ulikuwa unaipeleka wapi?
Wewe hajapigwa, haya wewe pia kwanza kidogo kwanza.
Basi wewe hajaiba chini. Kaa chini, hao usimpige basi.
Pikipiki zile za
Nikuachie umpige. Wewe nakwambia umwache
hata yaani serikali kabisa tumeona rais alafu kuna wedding pisha huko bana. Ni wapi?
Shabani ananiambia hapana.
Wewe utakufa wewe.
Jamaa anasema
Kijana mkubwa una magumu yote unaendekeza wizi.
Sasa unakuwa mwizi wa kijinga jinga.
Ovyo kabisa. Yaani angalia uko na mwili unasababisha sio watu wanene yani.
Nilikuwa ofisini hapo nafanya shughuli zangu kama za kila siku, lakini ilipofika mida ya adhana nikaisikia, nikasema ngoja nikaswali. Kwa wakati nataka kutoka kwenda kuswali nikamkuta mtu anafungua pikipiki kwenye eneo la ofisi hapa. Kwa ikabidi nirudi sasa kumuuliza kijana wangu, labda kuna mtu kampa funguo pikipiki anaitumia. Nikamwambia bwana Shabani, umempa funguo? Kwa Shabani akati anatoka ofisini kuja kuangalia na yule bwana naye pikipiki na anashuka nayo chini. Kwa ikabidi mimi nimwahi, nikamwambia bwana, pikipiki hiyo unaenda nayo wapi? Hakutoa majibu yote, kiasi kwamba akashuka nayo barabarani akaanza kukimbia kuelekea njia ya Isanga. Kwa nilichoamua kukifanya mimi ni kutoa gari tu haraka nianze kumkimbiza. Kwa nilianza kukimbiza naye barabarani mpaka njia ya Isanga kule. Fika njia ya Isanga nimemdoku, bahati mbaya akawa ameingia kwenye vichochoro, lakini nashukuru hapa katikati kwa kuna watu, nikamwambia jamani, huyo kaiba pikipiki, kwa hiyo naomba mtuzuie. Kwa walivyoingia vichochoroni, tunashukuru wananchi wakawa wametoa msaada mkubwa na msaada mzuri hapo, msaada mzuri ambao umetusaidia wananchi na watu wa Kaoshi hapa wakawa wamejitahidi kumkamata baadaye kuitupa ile pikipiki na kuamua kukimbia nayo. Kwa ndo hicho ndio hicho kitu kimetokea.
Kwa hiyo sasa mnafanya hatua gani sasa hizi?
Hatua sasa tunafikiri tunaenda kwenye vyombo vya sheria ili sasa tuone taratibu zingine ambazo anaweza akachukuliwa mtu huyu. Inaonekana ni mzoefu kwa sababu pikipiki ina loki, lakini yeye kaenda kutoa loki na ameiwasha tu vizuri na funguo hana. Kwa inaonekana ni mtu ambaye kashazoea kufanya shughuli hizo.
Nikawa nimepita ofisini hapa sasa hivi kuja kuangalia kazi namna inavyoenda. Nikawa nimepaki pikipiki maeneo yale pale kuingia ofisini. Sasa bosi wangu Mashango akawa ndo anatoka ofisini anakuta wamejitwisha pikipiki ndo anaondoka, ndo naita hapo mwizi mwizi, yeye anakimbia anaenda Chunya, ndo nikasimamisha bodaboda imenipa msaada. Tumekimbizia, ameitupa pikipiki mtoni, ndo nimeichukua, nimefanikiwa kufika nayo hapa. Nilikuwa nimeloki, amekata waya hizi hapa. Amekata waya hizi hapa, nilikuwa nimeiloki usukani kabisa.